Vigogo wa Afrika wanakufa hapa na Simba. Yanga nani? Na kuuliza Yanga nani? Na kwa nini Yanga watufunge?
Yaani ndio.
Na kwa sababu gani Yanga watushinde? Mimi nawauliza, nao wauliza, sio wewe, nawauliza wanachama wa Simba, nawauliza kwa nini tunafungwa na Yanga kila siku? Nyinyi si ndio wenye maamuzi? Kwa hiyo nyinyi ndio mliyekosea.
Walikosea wapi?
Wao ndio tunaowalaumu sisi sasa hivi. Mimi napeleka lawama zangu kwa wanachama wa Simba.
Kwa nini hawachezi mpira wale?
Umenielewa sijui? Watakuja tu. Unapokuwa na uongozi bora ndio una timu bora.
Uongozi bora, timu bora.
Ndio timu bora. Uongozi bora wa Yanga ndio unaotutesa sisi mpaka leo hii. Nikuhesabie.
Nihesabie.
Kuna huyo baba yao anayeulizwaga Yanga vipi? Yanga bingwa. Anaitwa nani huyo?
GSM, Ghalibu, Saidi Muhammad.
Yes, Garibu. Ehe, Garibu. Kuna Mantoni Mavunde.
Sasa Anthony Mavunde hapo unamuingiza kwenye
Jana alikuwepo kwenye mechi.
Jana alikuwepo?
Kavaa kapelo yake kajifunika uso kwa sababu mimi namjua, nilimuona.
Na haongei.
Haongei yule. Yule mtoto haongeaji yule. Muone vile vile.
Sasa pale kwenye lawama unamweka.
Kuna engineer. Alafu kuna kibaka wao mmoja anaitwa, anamuita ali nani? Wanamuita nani sijui.
Anafanya kazi gani?
Yumo umo kwenye makamati yao hayo.